Right. Asante sana. Kuchomoka kwa wana Kung Fu Firma Group wanakulitia na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa design moja kabambe tena zaidi, ikiwa hapa barishka basi ni kwa design moja maridadi tena zaidi, moja kwa moja tunakuingilia hapa barishka basi zaidi hadi kule upande wa magharibi mwa kusini mwa mashariki zaidi mwa kule upande wa China, pahali na ambapo basi tunakuja kumpata hapa barishka basi jamaa Naria Starin kwenye horror cinema akikuandalia mazoezi anakuandalia mazoezi stara kama hiyo. Jina lake kamili hapa barishka basi ni Long Wu, lakini jina la sinema ni Fudaronga. Fudaronga ndilo jina lake la horror cinema, lakini jina lake kamili ni Long Wu. Long Wu ni mwanafunzi mtazamaji kwa Shaolin Temple, na amekuwa hapa barishka basi akifanya mazoezi tangu utotoni mwake, wakiwa hapa barishka basi na beshte yake basi kwa jina ya Yansena, huku jamaa wetu akidai kwamba nakweti anataka kuwa best of the best. Unaona, akidai kwamba nakweti anataka hapa barishka basi kuwa mtu mdedri zaidi kwa wote. I want to be the best. Ndio nambo hapa bishi lugha yake jamaa wetu Long Wu anachomoka na kisha tume basi kutusukumia title ya cinema The Kung Fu Town, ndilo title kamili la horror cinema. Kung Fu Town ni title kamili mtazamaji la horror cinema. Na kisha sasa mtazamaji, tukuingilia sasa hapa bishi ukipenda zaidi kwa ile Shaolin Temple, pahali na ambapo jamaa wetu Long Wu anafanyiaga mazoezi. Long Wu ama ukipenda basi Fudarong. Fudarong ndilo jina lake la horror cinema. Fudarong yeye anakuwaga mwanafunzi mtazamaji hapa basi zaidi pale kwa Shaolin Temple. Yeye ni mwana Shaolin disciple, na wamekuwa wakifanya mazoezi tangu hapa basi wakiwa watoto wadogo. Mtazamaji, hapa kukatumwa mtu mmoja atumwe pahali kama Adhugunui. Watu wote kwanza kama jeshi ya Adhugunui ya kina Kimanzi wenye wanajifanyaga ati wao sasa ndio kusema wote wanatorokea upande wa Kalima Mutiune. Mwanzo hawa watu mtazamaji, nakwambia ni nyaya za umeme. Hawa wasei wamekuwa wakifanya mazoezi hapa barishka basi tangu utotoni mwao, lakini master alikuingilia akawafahamisha namna gani hivi karibuni kutakuwa hapa bishi na nini? Kutakuwa na mtihani na mwenye namba hapa basi ataweza kufaulu kuwa best of the best, ataweza kujiunga na Shaolin Temple na basi inajulikana kama vile Bodhi Rama, yani Bodhi Dharma. Ataweza kujiunga hapa basi na Bodhi Dharma Temple. Bodhi Dharma Temple mtazamaji ni ile temple ambayo sasa hapa basi inadaiwa kwamba na kwa ndio headquarter ya zile Shaolin Temple zingine zote. Na kwa hivyo mwenye na ambaye ataweza kuchomoka akiwa mshindi kwa ile tournament, mwanzo ni tournament mtazamaji, itakuwa Ars Nyewezi, ni tournament namba basi itakuwa hapa basi kwa hii Shaolin Temple, na mwenye ataweza kuchomoka hapa akiwa mdedri zaidi, mwenye ataweza kuchomoka akiwa mshindi ataweza kujiunga na Bodhi Dharma Academy zaidi Bodhi Dharma Temple. Na kwa hivyo jamaa wetu wakiwa hapa basi na Yansena, wakiwa na Yansena wakadai wacha wafanye mazoezi zaidi. Mwanzo kila mtu mtazamaji na basi ni Shaolin disciple angeweza kutaka kujiunga na ile Bodhi Dharma Temple. Unaona? Angeweza kujiunga, yani angeweza kutaka kujiunga na Bodhi Dharma Temple. Ni kama for example kuwa unasomea Mathare alafu uambiwe utapata scholarship ya kwenda kusomea Ukraine. Unaona? Kitu kama hicho. Lazima hapa basi utafanya bidii. Basha. Alright. Na kwa hivyo wakaendelea kukuandalia mazoezi shasha kijana wetu Long Wu zaidi wakiwa na beshte yake wa kiti cha kwanza zaidi beshte tangu wakiwa vijana wadogo kadhaa basi kwa jina Yansena. Na Yansena anajua vizuri sana Long Wu anataka kuwa best of the best, lakini pia Yansena angetaka basi kuweza kuonyeshana hapa basi design zake na technique zake. Wewe
师弟啊，这次我一定要见到魔人。中。
Ya, Yansena akamwambia ni sawa sawa, kama ni wewe utaweza kuchomoka hapa basi ukiwa mshindi, then I wish you all the best. Na jamaa wetu mtazamaji, yeye anadai ni yeye mwanzo, anaamini hakuna mtu mwingine na basi anaweza akampepeta. Hicho ni kitu na ambacho jamaa wetu Long Wu anaamini, ama ukipenda Fuda Rong. Long Wu ni jina lake kamili, lakini jina la sinema ni Fuda Ronga. Fuda Ronga. Angekuwa pahali kama hapa angekuwa anaitwa Fuda. Unaona? Angekuwa pahali kama Dodoli watu wakisema hey, ndathie kwa Fuda. Alright. Lakini akiwa hapa jina lake mtazamaji basi ni Fuda Ronga na yeye ni mwana Shaolin disciple, na unasikia hapa basi leo hii kwa ile Shaolin yao kutakuwa hapa bishi na tournament, na ile tournament mwenye ataweza kuibuka kuwa mshindi ataweza kujiunga basi na headquarter ya zile Shaolin Temple zingine zote, na ambapo basi inajulikana kama vile Bodhidharma. Basha Fuda Rong na moja kati hapa barishka basi ya wale wana Shaolin disciple wewe kuonyeshana udedri, kuonyeshana hapa barishka basi technique zao. Naona ule ajue kuroga. Oi, Karoga. Karoga amekuja hapa kurukaruka, lakini sasa anakuta nani? Jamaa wetu ni Kemoda na ni jitu, ni mdedri upande wa mkono mtazamaji, na juu ya hivyo manze ni jitu, lakini juu ya tamaa ya kutaka kujiunga hapa barishka basi na ile Bodhidharma, yeye anatandika watu bila mpango. Hii ni tournament, lakini anatandika watu ni kama wako na deni zake. Ololo yai. Anatandika watu mtazamaji ni kama watu wako na madeni zake. Wakati huo huo naye kijana wetu Yansena. Lakini mtazamaji, Yansena anajua hapa bila shaka basi the movement and the ways of the Shaolin Temple. Rrrr, hii ni tournament na kwa hivyo nitupigane, nikikuweka kando basi unakubali hapa bishi nimekutandika. Lakini upande wake jamaa wetu hapa bila shaka basi Fuda Ronga, yeye ni akutandike mpaka ushindwe kusimama. Rrrr, niĩ nĩngũhũre andũ anyu makũrege, mimi nikutandike watu wenu wakukatae. Woi. Maskini wa Mungu, mabeshte wenye wanapatana na Fuda Ronga ndio na ambao wanakipata cha mtemakuni. Wenye wanapatana na Fuda Ronga ndio na ambao wanakipata cha mtemakuni, mtazamaji. Wah! Mwanzo yeye anataka kuwa best of the best. Ai, kaderia wewe aliga mundu ana muno. Mpaka wale wachalija wengine wakaanza kusema, hey, mimi siwezi nikataka kupatana na Fuda Ronga. Lakini mtazamaji, huyu Yansena anajua the movements of the Shaolin Temple. Rrrr, na anajua vizuri sana hii ni tournament. Na kwa hivyo sifai kutandika mtu mpaka nimuumize. Hii ni tournament. Ni nikutandike ukae chini, ukiweza ukishika wewe kwenda kuanguka akamshikilia. Unaona? Hizo ndizo ni zinakuwa sasa mtazamaji, ways of the Shaolin Temple. Lakini jamaa watu yeye anakutandika vita ya kikweli. Tatu moja wala la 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 la. Anakuongezea ingine na ingine na ingine. Hataki kujua kama ni tournament. Anakutandika ni kama umekataa na deni yake. Huyu mtu ni ekuraga tu. Huyu mtu kulingana na venye anatandika watu mazi atamaliza watu. Hai? Bafari unatandika watu ni kama wako na madeni zako. Eh? Hata hivyo tournament imeisha na kwa hivyo sasa ni wakuja kutangaziwa hapa basi basi washindi. Mshindi ataweza kujiunga basi na Bodhidharma.
元才，
Ataweza kujiunga basi na Bodhidharma. Kwa hivyo Yansena aliweza kuitwa na akaambiwa congratulations sir, umeweza kuqualify na kwa hivyo unaenda Bodhidharma.
我进入大资格后
Unaenda hapa basi kusomea upande wa Bodhidharma. Jamaa wetu akidhania anaitwa, akidhania pia yeye anaitwa, alistaajabu ya Musa. Mwanzo ni Yansen peke yake aliweza kuitwa.
回去吧。是。
Hey master, we goja, kwa nini mimi sikuchaguliwa? Mimi mumeona venye nimetandika watu, mbona hamukunichagua? Lakini master alimtazama jamaa wetu akamwambia, kijana wetu, sikiza wewe,
不是红，自有正义。
kulingana na venye na ambavyo hapa bila basi tumeona ukipigana, wewe hata haufai kuwa kwa Shaolin Temple.
20。
Wewe unafaa kufunzwa na ulimwengu. Mwanzo bado haujajua kukaanisha na watu. Na kwa hivyo wewe utachomoka hapa bila shaka basi kwa Shaolin Temple, nenda basi ukaanze biashara, nenda basi ukafunzwe na ulimwengu. Na akamwombea akamwambia, Amita Budha Budha Amita mafudhu mafudhudhe. Ni kumwombea, ni hali ya kumwombea. Amita Budha Budha mafudhudhe. Unaona? Ni ile hali basi ya kuweza kumwombea. Lakini jamaa wetu akaweza kufahamishwa hapa bila shaka basi na master, wewe chomoka, nenda basi ukaweze hapa bishi kupolea kwa walimu yani na binadamu wengine bishi, ili ujue kukaanisha na watu. Hiyo design unatandika mtu ni kama ako na deni yako. Haifai. Na kwa hivyo jamaa wetu aliweza basi kuaga Shaolin Temple na akadai Wakati ukifika huenda basi nitaweza kurudi kwa Shaolin Temple, lakini kwa sasa hivi wacha basi niweze kuchomoka basi niende kwa ulimwengu nikaone venye na ambavyo mambo imepotea. Wacha nichomoke niende basi mtaani, niende nikaanze hapa bishi maisha kule mtaani mwanzo Shaolin Temple. It is not my way. Baada ya miaka 5 jamaa wetu akachomoka mtaani, mtazamaji, akaanza kufanya biashara na akawa ni moja kati ya watu na ambao basi wako na kampuni kubwa tena zaidi huku mtaani. Hebu tukuja sasa mtazamaji kuingia kwa kampuni yake jamaa wetu hapa basi Fuda Ronga. Hili ni kampuni lake Fuda Ronga na linafanyaga kazi ya kusafirisha hapa basi na kuuza majani chai. Unaona? Hii inakuwaga basi ni kampuni ya kusafirisha na kuuza majani chai. Sasa majani chai inapakiwa design kama hiyo, kisha inaenda kuuzwa sehemu zingine basi tofauti tofauti. Na leo hii alikuja kufahamishwa, hey, manze mkubwa, unaona venye biashara manze imeweza kukithiri, biashara iko smart. Akawaambia ndio hiyo, mumefanya kazi mzuri, kwa hivyo pia nyinyi mtapata hapa basi chapaa zenu. Ala, asante sana. Alright. Wewe akona do, ameshapata pesa kutosha mtazamaji, amenunua hata dinga aina ya Audi. Wewe. Lakini kuna kamanzi fulani anakuwaga amenoki kidogo hivi. Wewe, ni nini unasimamisha dinga star kama hiyo? Lakini akaambiwa dia huyu Sishi. Sishi ni demu na ambaye jamaa wetu anakuwaga amemnoki, lakini ana shida kwa kumkatia. Na hujawahi ona kitu baya kama mtazamaji, kama mwanaume akiwa amenoki demu na ana shida kumkatia. Sasa jamaa alikuja akasimama hapa basi nje ya dinga lake design kama hiyo. Punde si punde simu yake ikaitana. Sasa kadere akafungua mlango ili ampatilie nini? Ampatilie simu. Wewe. Ai, namna gani bwana? Sasa jamaa wetu alijam. Wenu wenu akaambiwa ni simu imepigwa. Goma. Unasema ni simu imepigwa na unaona venye nilikuwa karibu kuuzia huyo demu woga.
我去茶馆。哦，哦哦。
Aya, jamaa wetu anakuwaga amemnokizishi lakini anashindwa kumkatia. Lakini sisake Sishi anaonaga kabisa kabisa jamaa wetu anakuwaga amemnoki. Nani? Anakuwaga amemnoki Sishi.
香的
Kwa hivyo alikuja kumuuliza, hey Sishi, ni kwa nini hautakagi stori za wanaume? Sijawahi ona ukikatiwa, sijawahi ona basi ukientertain mwanaume kwa maisha yako. Kwani namna gani?
馆的门
Manza kamwambia, unajua siku hizi venye wanaume wamejazwa, yani wamejawa na mapepo. Siku hizi wanaume wamejawa na mapepo kiwango kwamba na kweti akiona uko na kakitu anakuja na kukwamilia kama kupe. Kai, kwani kukwamiliwa ni vibaya? Si hata ni vizuri sana ukikwamiliwa. Ha? Unajua demu bila mwanaume inakuwaga kuna kitu amebakisha. Lakini alimwambia mimi na Darong, mimi na Fuda Ronga sioni kama tunaweza tukapelekana mwanzo.
傻子，
Kila kitu na yani chenye na ambacho Fuda Ronga anafanyaga ni kushida akifanya mazoezi usiku na mchana, na hakuna kitu ya maana basi nambo mimi naonaga akifanya.
啥呀？还是
Lele yai. Mtazamaji, mazi anadai kwamba na kwa Fuda Ronga kazi yake ni kufanya mazoezi na hakuna kitu kingine ya muhimu anafanyaga. Lakini jamaa wetu anafanyaga hivi mwanzo, yeye anataka kuwa best of the best, lakini punde si punde kulichomoka kama master fulani mtazamaji kwa jina Master Lee. Kulichomoka kama the friend ambako basi kanajulikana kama vile Master Lee. Umkumbuka kwenye picha kama vile Axe Gang wakiwa na akina Steven Chow. Akakuja akakunywa chai ya jamaa wetu. Hii ni chai ya aina gani?
哎，
Wewe, mbona unakunywa chai yangu mzee?
哎，别
Hii chai nimeona hii chai iko na ujinga mwingi sana nikaamua kuikunywa.
呀，
Otherwise ina taste kama makojoo ya paka. Yes, chai yako ina taste kama. Hey, by the way, ati umesema unafanya kung fu wewe? Wewe ni mtoto sasa. Wewe mwana muno wewe. Huyu sasa mtazamaji ni master.
到了起来，
Kijana, wewe ni mtoto sana. In fact nakuhurumia ukijaribu kunirusha mikono. Unasikia, mimi nakuhurumia. Anamtandika na anajifanya ati anahisi uchungu.
我来真的了。
Yaani unanitandika unanijifanya ati unahisi uchungu. Cheki kama star. Nikamodhea lakini mtazamaji nakwambia upande wa mkono. Manze ni waya ya umeme. Waya. Waya ya umeme.
牛还是
Mzee akamwambia unajua kijana mimi nimezeeka. Eh? Master. Hey, wewe ni mdedri tena zaidi upande wa mkono manze, naweza taka unifunze.
啊？
Kabla uko na ujinga mwingi sana. Mimi sitakagi mtu ako na ujinga kama unajifanya hapa ati uko na nguvu na ni bure.
我给你泡
Lakini akamuuliza, hey master, sikuja tukunywe chai kesho?
啊！
Eh?
我泡壶好茶，
Ningetaka hapa basi kuwa mwanafunzi wako.
没
Okay, kama ni chai unaniitia basi nitakuja. Akahepa.
Master akamzubaisha jamaa wetu na kisha timu hapa barishika basi akatamburuka. Kumbe naye Sishi anakuaga na hoteli, anakuaga hapa barishika basi mtazamaji na hoteli ya zenyewe hizi. Na juu jamaa wetu anakuaga amemnoki, anakuja kujifanya ati ni mazoezi anafanya, lakini anamchungulia chungulia mazoezi wetu Sishi. Ewe, elele yai. Unaona? Anakuja kumchungulia chungulia mazoezi wetu Sishi. Elewa wanaume na ambao wanakuaga wamejaza, wanafikiriaga ati sasa dem akiona mazo atamunoki.
三出的，
Sasa jamaa wetu anashidagwa. Mbona mimi naonyeshaga huyu dem maso zangu na hajai basi kuwa interested.
不报安人。
Lakini mazo anauliza, huyu mtu anashidaga akipiga miti hapa. Eh? Zitamsaidia na kazi gani ati ni mazoezi anafanya?
看来他还是不懂你啊，不懂你想在这里过闲云野鹤的生活。
Akafahamishwa na sister yake hapa basi kabisa huyu jamaa basi kwa jina Fudaronga anakuaga amekunoki.
你最近这功夫练得不错啊，
Lakini jamaa wetu hakusikia, yani manze atakagi story zake Fudaronga.
没人打得过。
Wakati huo huo, hebu tuone venye na ambavyo sasa mtazamaji mambo itapolea. Mwanzo hapa napo kuna kajoko pae.
天下第一的名号，
Jamaa wetu anamwambia mimi hakuna mtu na ambaye anaweza akanitandika hii dunia. Unaona manze kuwa nimejaza.
肯定
Alafu kichwa chake jamaa wetu kinakaa kama malenge na ambayo imekatanishwa mara tatu.
功吧。
Kichwa chake jamaa wetu kinapolea kama malenge oye.
其实
Hapa napa kuna jokopae fulani wanakuaga best yake basi jamaa yetu. Kamwambia Favarai, wewe unakuaga umejaza lakini kukatia madem ndio kitu na ambao haujawahi weza.
可是要这么，
Na ni kweli by the way. Kujaza nimejaza, maso niko nazo, mimi ni mdedri upande wa vita. Inakuwaje manze nashindwa kukatia dem? Kabua ni ujika manze. Bwana venye uko na kichwa kubwa, alafu ushindwe ati kuigiza dem box. Hiyo sasa ni ujika aina gani? Wewe unaniambia niko na kichwa kubwa wewe? Unasema niko na kichwa kubwa inakaa kama marege. Alright. Huyo basi mtazamaji ni jamaa wetu Fudaronga.
龙泉过圣，这里
Unaona? Kumbe mtazamaji, wakati huo huo kuna vijana fulani na ambao basi wanafunzwa hapa barishika basi kung fu. Na leo hii walikuwa wamekuja kutembezwa hapa barishika basi kwa huu mtaa.
我们是武术拓展训练有，
Na huyu ndiye coach.
是海。
Huku kocha kabwa, come on, wacha kuwapigia kelele, hawa ni watoto. Na unaona mtazamaji hapa barishika basi Yansen ako ara zenye hizi mwanzo ni kazini yake coach. Unaona? Yansen ako ara zenye hizi mwanzo hapa barishika basi ni kazini yake coach. Coach na yeye ndiye huwa anafunza hapa barishika basi wale mavijana. Wewe. Akawaambia mnaona style kama hii, style kama hii inaitagwa kuhura mundu he. Punde si punde maboys marafiki zake jamaa wetu hapa barishika basi Fudarong wakapita wakaona jamaa ambaye anaonyeshana uraku, wakaamua kumchokoza.
功夫不
Inda wewe. We, unajifanya ati unajua vita, unaweza nitadika. Basha. Kocha na best yake jamaa wetu Fudaronga. Lakini coach ni mdedri nani? Coach ni mdedri. We, huyu jamaa inaonekana ni mdedri. Wacha niende nikaitafuta Fudarong. Nimwambie kwamba kuna mtu anajifanya ati anajua uraku kumliko. Na Fudarong anaamini kwamba nakuletea kuna mtu mwingine na babasi anakuwa mdedri upande wa uraku kumuliko. Alafu cheki wafanyakazi wake Fudarong wote ni mamasha expert. We, huyo ni maze mtazamaji, na unaona anafanya wanaite akiwa amesimama. Huh? Anafanya wanaite akiwa amesimama. Ndipo jamaa wetu alikuja akafahamishwa, Monene, unajua ni aje? Kuna mtu amekuja mtaani na anatandika beshte zetu. Mtu anakuja anaanza kutandika marafiki zangu ni kupenda. Wewe Munio unaenda wapi? Rudi ukafanye kazi. Nilikuwa nataka kuona venye mazee kunaenda. Nimekwambia urudi ukafanye kazi Munio, unapenda kiherehere sana. Muniu alikuwa anataka kuona venye na ambavyo basi ma situation yalivyo, lakini alifahamishwa basi arudi akafanye kazi. Lakini sasa mtazamaji, nataka utazame watu wote kwa ule mtaa, watu wote kwa ule mtaa. Cheki jamaa kama huyu ana sosi na huku anaua inzi na uswadi. Watu wote kwa huu mtaa wanakuwaga hatari zaidi upande wa mkono. Cheki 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 mama, bibi ya Kaparo anajua uraku. Bibi ya Kaparo mtazamaji anajua mpaka uraku. Ololo yae. Sasa uniambie uende kwa hoteli yake Kaparo ukose kulipa. Utapenda. Yaani kila mtu kwa huu mtaa anajua uraku kwa njia moja ama nyingine. Na yeye coach.
哎，别打了！
Hey, wewe, wacha kutandika mtu namna hiyo. Unataka kuua mtoto wa wenyewe namna gani?
咱们这刀，
Huh? Unaua mtoto wa wenyewe ukamzika wapi? Na unajua venye siku hizi mashamba zimekuwa bei kali.
大声点！
Varai.
住宿的地方找好了没？到我家去住啊。
Kujeni niwaonyeshe pahali na ambapo hapa basi mtatembeza wale vijana. Hawa vijana wamekuja kutembezwa wale zinyo hizi basi na coach. Mwanzo wao wanakuwaga basi ni wanafunzi wake kocha. Lakini punde si punde shasha kuchomoka upande wa Russia kukakuingilia kikosi cha kimajangri shasha. Makosha. Kukakuingilia kikosi cha kimagaidi mtazamaji, kuchomoka hapa barashika basi upande wa Russia. Kikosi na ambacho kilikuingilia hapa barashika basi kwa huu mtaa, na hichi kikosi kimekubebea maneno. Ololo yai. Kikosi chenyewe mtazamaji kimekubebea maneno na kinaongozwa basi na gaidi kwa jina la Maxima Vumanlova. Maxim Vumanlova aba na machezo mwenye mfupi shasha ndiye namba basi anajulikana kama vile Maxim Vumanlova. Ni Mrasia ati anajulikana kama Maxim Vumanlova aba na machizo. Ndipo jamaa wetu alikuja akauliza, no sho ndiraigua ati arahũra maboys, ni nani huyo anakuja kuleta kuonyeshana urako huku mtaani? Akaambiwa ni jamaa fulani na ambaye basi anajiita coach, wacha tumkute. Haya, huu mtaa mtazamaji, watu wengi wanakujaga hapa barishika basi kama matourist. Mwanzo ni mtaa na ambao basi uko na maandhari yake. Unaona? Ni mtaa na ambao basi uko na maandhari yake. Kama venye matourist wanatokaga Dodoli kwa Kiogo wanaenda Dodoli Center kuona chapati za Dodoli Center. Sasa hawa wamechomoka all the way kwenye wametoka, wanakuja kujibamba. Lakini wale Marasia mtazamaji ni majitu, kwa hivyo wana take advantage. Wewe, watu wengine wanafanya mazoezi ya ardhi hizi. Marasia wanawatazama wanashindwa. Leo ni kia ya mareka leo. Ni nini hawa watu wanafanya? Haya, kuna watu wanauza vitu tofauti tofauti. Olele yaye. Wewe, hapa kuna mtu anauza bangi. Wewe, hii ni koromboi basi beba hiyo. Hiyo lazima zitanishika kunishika kunishika. Unaona? Wakabeba korombo ati wanasema zimewashika. Ewe. Wanakunywa kamnyaso ya watu na hakuna kulipa. Wale Marussians. Ni nini kimewaleta kwa huu mtaa mtazamaji? Tutakuja kujua. Wakakuja tena, wakakuja kwa hoteli yake yule manze kwa jina Sishi.
不要急，慢慢喝。
Unaona? Walikuja kwa hoteli yake Sishi na wakaweza kusaviwa hapa bila basi na sister yake Sishi.
Я слышал, здесь будет турнир проводиться. Я пришел.
Na ndipo waliweza kupata habari kwamba na kwetu huu mtaa kuna yani kuna hapa bila basi championship na babasi itakuja kuweza kuandaliwa hivi karibuni. Na kwa hivyo wakadai hata wako, kama hata wamekuja hapa basi operation fulani wataweza kujihusisha basi na ile championship. Mwanzo wanadai ati Chinese Kung Fu inakuwa basi ya watu wagonjwa wagonjwa. Victor wakadai basi wataweza kuingia nini kwa ile championship. Kila mwaka mtazamaji, kwa huu mtaa kunaandaliwa basi pigano. Unaona? Huaga kunaandaliwa pigano. Juu wanabiashara wote kwa huu mtaa, business community, yani community kwa huu mtaa wote wanajuaga Kung Fu. Sasa kila mwaka huaga kunaandaliwa nini? Kunaandaliwa pigano. Na hiyo pigano itakuja kuandaliwa hivi karibuni. Kwa hivyo wale Marussian wakadai hata kama tuko hapa operation lazima tuweze basi kufanya hapa barishka basi kazi yetu. Na ndipo hapa barishka basi huyu Maxima Vumanlova alikumbuka venye aliweza kutumwa hapa barishka basi na mdozi wake kwa jina Alexander.
最早发现。那么下面就让我们一起来共同
Mwanzo mdozi wake kwa jina Alexander,
赵光唐代破本的秘密。
kuna scroll fulani na ambao hapa barishka basi wanataka. Kuna scroll na ambao bishi wanataka. Mwanzo mdozi wake yani huyu mdozi kwa jina la Alexander ako na museum. Na ile scroll inaaminika ni scroll na ambayo hapa barishka basi iliweza kuandikwa basi na mfalme wa kwanza zaidi upande wa China. Na kwa hivyo anataka sasa ile scroll iweze kuibiwa ipelekwe kwa museum yake. Na mtazamaji, kitu kama hicho ni kitu cha muhimu tena zaidi upande wa China. Lakini sasa mtazamaji, magaidi wanataka kuiba ile scroll. Unaona? Wanataka kuiba ile scroll. Na ndio kisa maana, yani kisa na maana akina Maxim Vumanlov wametumwa. Maxim Vumanlov wametumwa. Sasa na jamaa wetu bado anatafuta huyo jamaa mkubwa, ndiye yule jamaa mwenye amenitandika.
喝点茶。
Oh, yule ndiye amekutandika. Basi wacha tumkute. Wacha tumkute hata kama ako kwa hoteli yake Sishi. Wewe, hadi unajifanya tunajua vita. Sasa tumekuja na master wangu, Master ndiye huyu. Kuja uone venye utafanyiwa. Lakini punde si punde,
看你这个样子，
wacha jamaa wetu wamuone hapa barashika basi Yansen.
师兄，
Huh?
Fudarong Yansen, namna gani bwana?
师弟，你怎么在这儿？堂弟，
Akabua huyu jamani kazini yangu manzi. Huyu jamani kazini yangu anafunzaga hapa bila basi mashorata. Ha? Kazini yako? So tulikuwa tumekuja kumtandika lakini sasa nimeona hapa kila mtu basi ni kama familia moja. Eh? Sisi wote ni familia moja. Akaulizwa ni nini unafanya? Akamwambia siku hizi mimi nakuaga na factory ya kuuza majani chai bwana. Yagetongire fuana. Kabua ulienda upande wa Bodhi Dharma. Namna gani mambo ilienda namna gani? Kamwambia Bodhi Dharma, mimi nimefanya mazoezi basi ya kutosha. Na sishi hatakagi stori zake jamaa yetu Fudarong. Muthenya ũmwe nĩ ũrĩnyenda.
姐姐说的对呀，今天好像来了很多高手。
Na mtazamaji unaona kuna Marashian.
姐，
Jamaa wetu akatazama wale Marashian akadai ni kama wamekuja basi kwa ile tournament. Kwa hivyo watapatana kwa uwanja. Maxim Manlova. Maxim Vu Manlova.
你没见了。
Wako na manzi wa kike kwa jina Yulia. Ni Marashian. Kuna Victor, Yulia, Maxim Love, yani Maxim Vu Manlov na mwingine kwa jina Butoski abana machizo. Ware Marashiana. Hata hivyo naye jamaa wetu basi alikuja hapa bali, yani aliendelea kukuandalia mazoezi kijana wetu hapa basi Fudaronga. Unaona? Fudaronga aliendelea bishi kukuandalia mazoezi. Na ndipo aliweza kupata hapa basi basi ameweza kutumiwa barua na yule master kwa jina Master Lee. Na Master Lee akamwambia kama unataka basi nikufunze uraku, kuja basi nitakufunza tekniki kadha wa kadha, hata kama unajifanyaga ati unajua uraku kuja sasa upatane na master mwenyewe. Master Lee amejificha ara zenyewe hizi. Wa wa ya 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 ya. Jamaa wetu anajiamini sana upande wa mkono. Sasa Master Lee ndiye anamhurumiaga. Ewe, aya, wewe Master Lee kijana namna gani?
很久没，
Kabu na usirudi kuniita master.
不，
Wewe usijaribu kuniita master, mimi sio master wako, wewe bado ni mtoto. Huh?
请我喝茶是吧？不是啊，后天就是茶王大赛了，
Akaabua kutakuwa na tournament kesho.
你得告诉我该怎么打。
Ya, nahitaji basi kupigana hapa bila basi ni win. Akaabua kama unataka kupigana,
啊，
itabidi uweze kupigana na upigane kabisa. Juu hakuna kazi nyingine ambayo unafaa kufanya. Sasa master, hiyo ni kusema nini? Akaabua ni kusema unafaa upigane na upigane, ni kemodo.
一定要赢。
Ya, kama unahitaji kuwini lazima upigane na usikubali kushindwa. Huyu mtu ameniambia aje? Ati kama nataka kupigana lazima nipigane, nipigane, ni mimi niko na kichwa baya ama ni mimi siku asha ni mtu ndina muhuru. Alala yae. Jamaa wetu akabaki akiona ni kama ako na kichwa baya. Wakati huo huo wafanyakazi wake jamaa wetu Fuda Arongo wakikuandalia mazoezi walipatikana na akina Maxim Vu Manlova. Nikikiraguthekia. Kamwambia hakuna kitu kinanichekesha. Yaani unachekelea kung fu yangu. Akaulizwa Chinese kung fu? Hiyo ni ujinga. Hayae. Hata ni ujinga. Na ujichunge sana wewe kijana. Huyu ni Maxim wewe. Cheki majitu. Wa! Kwanza huyu ndiye Botoski. Botoski. Wala la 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 la. Ni jitu. Oka. Ndiye huyu sasa Victor. Victor Kokoski. Abana machizo. Victor Kokoski ni Mrashiana. Na ni jitu. Wako kando kwenda kugongwa dondi. Master Lee akakuingilia. Kamwambia kijana, kunywa chai, wacha kelele mingi, kunywa chai. Ati ni kunywa chai. Sasa huyu ni master, huyu ni master nani? Chunga sana Botoski. Botoski. Victor Kokoski amewekwa kando, lakini Botoski vile vile bisha waliweza kuwekwa kando. Lakini punde si punde Maxim Vumanlova akakuingilia shasha. Chunga sana master. Watu moja. He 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 he. Master akasikia uzito. Hata kama yeye ni master, alisikia huyo mwanaume sio mzuri. Huyo mwanaume sio mzuri. He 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 he. Master Lee anakuwa master mtazamaji, na anajua yule mtu na ambaye ni hatari.
年轻人，不要太冲动啊，先生，杯子。
Oi Vavarai.
哎呀，
Oh, kunywa kahawa. Lakini mtazamaji, master amesikia uzito wa teke lake hapa bila basi Maximum Vu Manlova. Yani jina lake ni Maximum Vu Manulov, sio Manlov, ni Manulova. Ambaye na machizo Manulova. Washarara ni Murashia.
这就是当时的阿吴青年训练班了。阿吴青年训练班全称战时青年革命训练班。
Kisha wakati huo huo sasa hapa barashika basi mtazamaji naye Yansen wamekuja kufunza hapa barashika basi, yani kutembeza wale watoto wakiwaambia hii hapa kulikuwaga hii kunatawaliwa na Majapanese.
基地，大家请。
Unaona? Hapa ndipo mababu mababu za mababu babu zetu. Mababu za mababu za mababu zee waliweza kutawaliwa hapa barashika basi na Machinese. Punda si punde kukakuja gaidi kwa jina Mnatingui. Mnatingui. Akamgonga manzi, akaangusha miwani.
进去睡了。
Akaambiwa lazima ulipe hiyo miwani. Akaambiwa nilipe miwani kwani ni mimi nilikuwa nayo? Mnatingui akawaambia lazima mtalipa. Akaambiwa Vavara, acha ujinga bwana. Unataka ulipe miwani namna gani wewe ni mwanaume? Hiyo miwani ni 8,000. Lazima mnilipe 8,000 manzi. Mimi naitagwa Mnatingui.
你不打听打听，我宝三爷在。
Mnafikiria siku hizi maisha ni mzuri. Na huyu ni gaidi na ni wakati tu ametoka gerezani. Okay, akaulizwa basi kama unataka tukulipe unataka pesa ngapi? Okay, nataka mnipatie 8,000. Ati 8,000? Miwani ya soo moja unataka tukupatie 8,000? Aya, si ni yangu. Mimi ndiye nimenunua soo moja, wewe ukaharibu. Wewe, Yansen akamuonya. We, Mnatingui. Wacha hivyo, kuna kichwa kubwa kama watermelon, nitakugonga. Hayae. Mnachokoza Mnatingui nyinyi. Mtajua ni kwa nini mimi naitagwa Mnatingui. Mnatingui mtazamaji ni gaidi huku mtaani. Na ni wakati tu ameweza kuachiliwa gerezani na unaona ameanza kutoa fujo. Lakini akamwahidi jamaa wetu coach watapatana baadaye.
好的，
Na ni kweli mtazamaji, Mnatingui alienda akakuja na kikosi cha magaidi.
我们去厕所。
Alikuja na kikosi cha yani selection ya majambaz. Huku nako wanafunzi wakadai hapa basi wanataka kuchapachapa maraudi. Oe. Wacha basi waweze kuchapachapa hapa basi maraudi. Yansen wakapita ruti kando, sasa ikabakia ni kocha. Lakini coach ujichunge. Mwanzo Mnatingui alienda akakuja na selection ya maboys. Alikuja na bogi yake. Nilikwambia mimi sichokozagui, nimekuja na bogi ya Kimonyoski. Kama unasikia bogi ya Kimonyoski manzi, nimekuja nayo. Bas, wampepete sasa kocha. Lakini na yeye kocha na yeye ni wazimu. Cheki. Mnakuta nani mnasikia mimi nafunzaga vita. Alafu mnanikuta. Hayae. Wewe bwana mnatandikwa na nyinyi ni bogi ya Kimonyoski. Chukueni masilaha. Magaidi wakachukua masilaha. Magaidi wakachukua masilaha. Magaidi wake Mnatingui wamekuchukulia masilaha. Woye yai maskini wa Mungu jamaa wetu kocha. Kocha kazini yake Yansena anapepetwa mbaya mbovu. Lakini mujichunge sana nyinyi akina Mnatingui, msikutwe na jamaa wetu Yansena ama kijana wetu Fuda Aronga. Right on time. Fuda Aronga akakuingilia. Atiriri. Nyinyi ndio mnajifanya ati mnajua vita. Mnajifanya mnajua vita. Ni nani sasa mnajaribu kukuta? Fuda Aronga mtazamaji ni jitu. Anakugonga unapaa. Wah! Njoroge Gichuhi. Njoroge Gichuhi. Oi. Mnatingui akaamua kuingilia vita. We, msaidie akamwambia hapana, huyu hahitaji usaidizi. Huyu hahitaji usaidizi. Mnatingui. Toka. Wala la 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 la. Fuda Aronga bana machezo. Tadikwa huyo mtu ako na ujinga mwingi sana. Mkubwa. Nyinyi mnasema mkubwa ndio unaona venye nimetandikwa. Lakini punde si punde mtazamaji, kumbe wana polisi wameshasikia hapa kuna fujo. Kwa hivyo wakakuingilia. Mnatingui ni mtu anajua kujifanya. Kwa hivyo akajipakapaka uchafu kisha akaambia magaidi wake wajifanye venye wametandikwa. Wakajipaka, oi mimi nimekufa, oi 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 oi, nimevunjwa kifua. Oi mimi nimevunjwa mkonyo. Sasa walikamatwa. Wote wawili walikamatwa wakaletwa kwa kituo cha wanapolisi. Na mtazamaji, unaona sera za hapa venye ziko mzuri. He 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 he. Hebu tazama sasa, hati hichi mtazamaji ni kituo cha wanapolisi. Ngai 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 ngai. Najua mtu kama Dimama anauliza gai. Eh? Mazee hii inawezaje kuwa ati hichi ndicho kituo cha polisi mazee na huku Karao venye tunakaa? Dimama, namna gani bwana wewe? Haya.
常来客。
Alright.
行，你看着写吧。
Haya, sasa ni waweze kuandikisha ripoti. Mnatingui akaulizwa
静。
itabidi utuambie majina ya zako.
Tuambie majina zako tuweze hapa basi kuweza kuandikisha ripoti.
任何问题，听清楚了？
Unasikia kijana?
这是真
Yeye takuwa mnatigui mimi. Mimi sitakage kujibu maswali za ujinga ujinga.
先动的手，我现在心口窝还疼呢。
Kama wewe unajua venye kwanza nimetandikwa kifua, alafu mnakuja kuniuliza maswali hapa. Mimi nataka kulipwa.
取得监控录像，
Kaulizwa sasa utalipwa nini? Mimi miwani haijatosha kulipwa. Lakini akadai mimi hata sitaki kulipwa miwani, mimi nataka kulipwa kwenye nimetandikwa.
利用这件
Sasa unataka kulipwa pesa ngapi? Juu unataka kulipwa pesa ngapi? Ha! Hii kuchapwa yenye nimechapwa sio mchezo. In fact nimechapwa mpaka sasa nasikia ni kama akili zangu zimehama kwa kichwa ziko kwa kifua. So lazima wanilipe kurudisha hizo akili kwa ati unasema kitu gani?
过，
Siku gani akili zikahama kutoka kwa kifua zikaenda ati zikatoka kwa kichwa zikaenda kwa kifua? Okay, mimi ni venye nasikia. So lazima nijieleze venye nasikia. Nasikia akili zangu zimetoka kwa kichwa zikateremka kwa kifua. So lazima nitalipwa. Ala. Mimi nikifanya makosa mnapenda sana kunikamata, lakini mtu mwingine akinikosea hamshughuliki. Mtu mwingine akinikosea hakuna kushughulika. Yaani mtazamaji, kama kuna watu ambao wanakuwaga wasumbufu ni hawa magaidi akina Mnatigui.
我宝三也是个男子汉，这个事儿我不跟他计较了。但是，我那些兄弟们看病的钱他得给吧，医药费、手术费赔
Alizusha kabisa na akadai yeye anataka kulipwa. Hakuna kitu kingine anataka. Mimi mmoja hakuna kitu nasikia, lazima nilipwe. Ati ulipwe pesa ngapi?
点吧。
Mimi nataka nilipwe ngiri 200. Wewe, nakwambia kurudisha akili kutoka kwa kifua hadi kwa kichwa sio mchezo. Nasikia zimegogwa zimeteremka kwa kifua. Yaani siku hizi watu wanavuta bangi wanakuja kubeba polisi ujinga.
我在
Okay, abandi sasa juu hii mtu ni kweli ametandikwa. Hakuna kitu kingine tunaweza kufanya. Kama anataka kulipwa ngiri 200 lazima atalipwa hiyo pesa.
这样
Akabu okay, wacha basi twende tu tukabonge basi na mwenzako. Yaani mwenye amekutandika. Mnatigui akaenda kusimama. Hebu kaa chini, kaa chini, unasimama ugonjwa wapi? Hai, mazee mnajua nimetandikwa mazee, akili zimeteremka kwa kifua.
啊，
Jamaa wetu akakutwa. Kabua sasa ujue umetandika mtu vibaya.
不比我
Lakini jamaa wetu akawaambia huyo mtu mnajua anakuwaga jambaz.
行行，
Akawaambia ndio, yani akafahamishwa ni kweli anakuwaga mkora. Lakini ndio maana kuna kuwaga na sheria. Mtu akikukosea unakuja kustaki yani unakuja hapa barishka basi kustaki kwa kituo. Unaona? Kuna sheria. Na kwa hivyo wewe umefanya makosa na sasa hapa umeweza kuletewa kesi ya assault.
你不是执法机关的人，
Hii ni kesi ya assault na ujue venye inakuwaga baya.
我就是替天行
Huh? Kesi ya assault?
良，
Okay. Kama anataka kulipwa, anataka kulipwa pesa ngapi? Wacha jamaa wetu asikie ati gaidi anadai anataka kulipwa ngiri 200.
我调节不了，
Yaani 200,000.
吃官司知道吗？我最起码也算见义勇为吧。
见义勇为也不能把人打得破了相了吧？
Yeah, akaabua hii ni kesi ya assault.
我要注意。
Ni kweli umemtandika na umeonekana ukimtandika. Ni kumfunza adabu, sio kumtandika. Hiyo inaitwa kufunza mtu adabu. Mtu akinyima watu heshima, anafunzwa adabu. Okay. Akaabua juu ya kuchukua sheria mikononi. Sasa itabidi umlipe. Anataka 200,000. Ati 200,000 kawe na ngoma demurutire kwa. Akaabua kaa chini. Unasimama ukiongea na polisi namna gani?
一点医药费，
Sasa jamaa watu akashindwa. Yaani mtu akuja kunichokoza kisha ati nimlipe 200,000. Na ndio maana mtazamaji unasikiaga ukichokozwa na mtu achana na yeye. Mwanzo haujui kama anataka umlipe. Ukichokozwa na mtu wachana na yeye. Wacha watu waseme ati wewe ni muoga. Lakini unajua chenye unafanya. Sasa Mnatigui alilipwa 200,000. Na unipigage mara mingi. Hii pesa yako ni tamu.
佟老长，
Wewe, eh? In fact tukipatana kila siku wewe unanitandika. Uchungu na nalipwa. Wewe ndugu unani wewe. Mnatigui alimprovoke jamaa wetu na kisha hatimaye akachomoka baada ya kulipwa 200,000. Ndio maana mtazamaji unasikiaga ukichokozwa na mtu wacha watu waseme ati wewe unakuwaga muoga.
Watu wacha watu waseme ati unakuwaga muoga, lakini hii ujinga kwanza mnakuwaga nayo ati ati nini, mimi naweza nikakutandika sana hivi hivi kimchezo mchezo unagoga mtu kofi.
不喝茶。
Vavara, siku utapelekwa kotini ufungwe miaka 8. Hiyo ndio siku utajua sheria. Sheria sio nyanya yako.
好，
绝境背后人事纷扰，今朝酒醉没人晓。
我来。
Alright, kisha tima basi jamaa wetu baada ya kuweza kuchomoka pale kwa kitu yani cell alikuja na kisha tima basi akaanza kubugia kamnyweso. Unaona? Aliamua kuteremsha hapa basi na karufu. Ah, kainywe, wachani ni kunywe, hii pombe sio ya mama yenu. Lakini mkubwa Vavarai, unakunywa pombe sana. Atakile asho uguo ndiranyua. Kuna pombe ya nyanyako na kunywa, acha nikunywe. In fact, leta chupa ingine ala. Haya, wazee wakamwambia huwezi ukakunywa pombe maze tukiwa tumekuangalia. Kwa hivyo hata sisi wacha tukusaidie kukunywa. Unaona? Hata sisi basi tukusaidie kukunywa. Unaona? Elewa wanaume mtazamaji wanakuwaga wazuri. Wakiona unakunywa pombe hawawezi wakakuachilia ati ukunywe ukiwa peke yako. Unaona? Wanakusaidia kukunywa. Badala wakwambie uachane nayo, wao wanakusaidia ukunywe. Hiyo ndio inakuwaga wanaume. Haya, jamaa watu wakakunywa kwa mnyoso hadi hapa barishka basi akawa mlevi chakari. Akakunywa kamnyweso akabugia kamnyweso hadi akawa mlevi chakari. Kisha hatimaye sasa mtazamaji, wale Marashiana, kumbuka nimekufahamisha wamekuja hapa mwanzo wako na kibarua cha kuiba hapa barishka basi scroll fulani.
中舞台道建于南
Na ile scroll inakuwaga basi imefichwa ara zenyewe hizi.
1400多年的历史。右边呢是钟楼，左边是鼓楼，正前方是道观的酒店真武殿。真武殿经历了1400多年的风霜，保存依然非常的完整。真武
Unaona hii scroll mtazamaji ni kitu cha muhimu sana. Ni kama for example mwanzilishi ama mtu wa kwanza, Mkikuyu wa kwanza mwenye alikuwa anaitwa Gikuyu, kuna kitabu na ambacho aliweza kuandika. Sasa hicho kitabu ni cha dhamana sana. Unaona? Nyakati za zamani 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 za kale. Sasa ile scroll nayo iliweza kuandikwa na mfalme wa kwanza. Na kuna gaidi fulani kwa jina Alexander na ambaye basi ni Mrussia na anataka ile scroll iwekwe kwa museum yake. Mwanzo ni kitu na ambacho basi huwaga kinavutia watalii. Unaona? Ni kitu na ambacho basi huwaga kinavutia watalii. Nasikia watu wengine wanauliza, ai sasa maandishi inawezaje ikavutia watalii? Wewe huwezi jua juu bangi yenye unavuta ni mingi, huwezi ukajua ni inavutia namna gani. Wakakuja wakaona pahali na ambapo ile scroll inakuwaga imefungiwa. Na unaona mtazamaji, maskani limeweza hapa basi kufungwa design kama hiyo. Wakajua basa hapa ndipo na ambapo scroll ilipo hii, lazima tutaikujia. Ni lazima tutaweza kuikujia.
是
Punde si punde, na jamaa watu wakati anakuja kwa mnyoso right on time, master akakuingilia.
我
Vavarai. Namna gani unakunywa mali peke yako? Oh, wacha mzee akunywa, wacha asikie ni pombe. Shidwe. Atiriri. Unapatia master pombe. Eh? Kabua kuja tukunywe chai. Mimi ni mtu wa chai.
我被你
Ewe. Kisha master anapenda ujinga sana. Unaona? Master anapenda basi kucheza cheza basi na kijana wetu hapa barishka basi Fuda Aronga. Washalala. Alright, kisha tume sasa hapa barishka basi mtazamaji yule master.
朋友们，这里就是丝绸之路的起点，丝路。
Wakaendelea basi kubonga na jamaa wetu Fuda Aronga. Weketi huo huo.
小朋友们，
Akina Yansani na wao wakiwa basi na kocha wanaendelea basi kutembeza hapa basi wale mavijana kule mtaani wakiwaonyesha wanaambia hii hapa ndipo na ambapo Nuhu hapa ndipo na ambapo walikatiaga demu yake wa kwanza. Gaiye, kwani Nuhu alikuwa na demu? Ndio kabua Nuhu Alikuwa na dem alikuwa anaitwa Nuhules. Unaona? Nuhu alikuwa na dem alikuwa anaitwa Nuhules. Sasa wanakuja kuonyeshwa pahali na ambapo Nuhu alikatiaga Nuhules. Unaona? Wakaambiwa hapa napo ndipo na ambapo Mordekai alibebagwa na nini na kuku akapaa akaenda mpaka biguni. Kai, watoto wanasema hata kama sisi ni watoto hapo umetubeba utoto. Hata kama sisi ni watoto manze, hapo umetubeba utoto. Watoto wanamwambia hapa basi jamaa wetu Yansena. Ala, aish. Lakini hata hivyo wale watoto wa mtazamaji wamekuwa wakifunzwa hapa basi kujuru. We. Cheki na nikipii na ni. Na unaona venye kikofiti upande basi wa kujuru. Abana machizo. Wa. Ala, wamekuja kuta wewe cheki kamashu. Jitagwo kamashu nie na demoru muno toguo murakiona. Kamashu abana machizo ni kijana lakini ni hatari kubwa upande wa mkono. Unaona? Ni kijana lakini ni hatari zaidi. Ikifika basi ni upande wa uraku.
马步，预备，一，用力点，来，稳住，二，
老师，太热了，不想练。
Vijana wanasema we coach manze unatufunzia pahali kuna jua kali sana manze, huu ni ulimo.
起来吧，起来吧。
Okay, kama hamtaki basi kuendelea na mazoezi, wacha tufunzwe tekniki kadha wa kadha na Master Fu Darong.
下面啊，有请我们从少林寺请来的
Lakini kabla Fu Darong aweze kutuonyesha tekniki zake, wacha tuweze kufunzwa basi na Yansena. We! Yansena. Na mtazamaji, kumbuka Yansena alikuwaga hapa basi kwa Shaolin Temple wakiwa na jamaa wetu Fu Darong, hatimaye basi aka upgrade akaenda upande wa Bodhidharma. We! Aisha! Ako nazo tekniki zingine zinatoa mpaka vumbi. Imagine style ya vita inafanya kutoka mpaka vumbi. We! Ala, chaki chaki, we ala, hiyo inaitagwa gunyere mara, gunyere mara bana machezo. Hii nayo inaitagwa gukimiriria mundu. Ati nini? Gukimiriria mundu. Hey, Maguta wanamwambia maze unafanya style mzuri sana kwanza hiyo ya gunyere mara.
下一个吧。
Wakadai sasa, wacha tuonyeshwe basi na huyu mtu anakaa amejaza ni kama yeye anakulaga ugali yote. Basa. Fu Darong vile vile aonyeshane tekniki kadha wa kadha. Elewa hawa ni watoto mtazamaji na wanafunzi wa Kuojoro. Elewa upande wa China venye ati mtoto wako akimaliza sijui nini ati lazima afunzwe kucheza banya na wenzake. Sasa upande wa China mtoto yote lazima ajue kupigana. Unaona? Juu cash crop ya China na Korea inakuwaga vita. Cash crop mtazamaji ya China na Korea inakuwaga vita. Alafu uone nchi nyingine inaitagwa Kenya ikiwa na deni ya China. Na unasikia cash crop yao inakuwaga vita. Vavara ile siku mtakuja kuhamishwa. Hoi. Ndio maana mimi nilihama Kenya nikaenda Thogonoi.
我最近
Haya. Alright. Washarara. Hata hivyo wakaendelea hapa basi kuweza kujibamba, lakini Yansena akamwambia jamaa wetu, "Hey, Vavarai, ni nini manze, inaonekana umezeeka, ni kama umezeeka zaidi. Namna gani bwana?
就这么重要吗？
Itabidi uendelee kufanya mazoezi. Si ati ni kuzeeka umezeeka, Mazoezi ndio nambo haufanyi zaidi." Lakini jamaa wetu akamwambia, tutapatana kwa ring, tutaona venye na ambavyo mambo itakuwa. Cheki naye Master Lee.
哎呀，可以！
Wewe, Master Lee mwenyewe ndiye huyu. Hey, Master Lee.
你看我今天怎么？
Kamwambia unaona leo at least nimevaa tu nguo mpya. Hey, ni kweli Master unashindaka na nguo moja. Uko fiti?
老师，马上就要比赛了。
Master, unajua competition itaanza kesho. Sasa itakuwa namna gani? Lakini Master alimwambia namna gani?
俄罗斯
Itakuwa ni vizuri, lakini hao Marussian zaidi hako kafupi ujichunge sana nako. Ile teke kalinigonga hako kamutu itabidi utumie akili. Itabidi utumie akili manake hako kamutu abana machezo.
每次来都是无力来无理去的，你是男人
Lakini akamuuliza kwa nini kila siku basi unakujaga kisha timu basi unahepa?
住吗？
Akamwambia kwa sababu mimi ni master. Mimi ni master, ndio kisa na maana basi nakujaga kisha timu basi nahepa.
你来试试。哎呀，多来一点，多来一点，对对对对对对对，怎么样？
Wakati hoa shasha. Basha. Mtazamaji, ni wakati na ambapo competition inakuja kwa, ni wakati na ambapo tournament inakuja kwanza. Na unasikia business community, watu wote wa hau mtaa wote, hakuna mtu ajui vita.
Na ndio maana kuna andaliagwa hii tournament. Hii tournament inajulikana kama vile Tea Master Competition. Huu mtaa unajulikana kama vile Dragon Valley. Huu ni mtaa na basi unajulikana kama vile Dragon Valley, na kwa hivyo kila mwaka wanakuandaliaga hapa basi tournament. Tournament na basi mtazamaji, nimeshakufahamisha inajulikana kama vile Tea Masters Competition. Ala, alright. Na kati ya waandalizi wakubwa basi masponsa wakubwa wa hii tournament ni ikiwemo masi manzi wetu Sishi.
首先，我们进行的是斗茶大赛。
有请我们台下的各位武术家、品茶人以及
Ya, tuko na mamasta tofauti tofauti kuchomoka sehemu tofauti tofauti. Kuna mamasta wametoka upande wa Dodori, kuna mamasta wametoka upande wa Thogonoi.
展示
Yani kuna mamasta zaidi. He, watu wakauliza sasa huyo master wa Thogonoi ni nani? Hao mamasta wametoka Thogonoi kaliko kwani ni akina nani Kihejo ama namna gani? Huyo master anasema ati ametoka Thogonoi. Ni wa wapi huyo? Haya, kisha hatimaye naye manzi wetu basi anawatayarishia basi kanywaji. Ala, anawatayarishia basi kanywaji design kama hiyo manzi wetu Sishi. Ala, kanywaji kanatayarishwa design moja maridadi tena zaidi. Washalala, kanywaji kanatayarishwa design moja kabambe tena zaidi basi na manzi wetu Sishi. Wa! Hiyo ni turugi mtazamaji, inakaa kama wine. Unaona? Hiyo ni turugi mazee inakaa kama hapa barashika basi wine. Washalala. Alright. Mamasta mtazamaji wako hapa barashika basi kuchomoka sehemu tofauti tofauti, watu kuchomoka sehemu tofauti tofauti. Na kati ya watu na ambao wako ardhi hizi na ambao bishi wana shiriki kwa ile tournament ni ikiwemo wale Marashiana akina Maxim Vu Manyilova.
们
Maxim Vu Manyilova.
为主呢。本届斗茶大赛结束，接下来我们将会迎来一个激动人心的时刻。
Na mshindi ataweza kupatiwa hapa barashika basi zawadi ya 200,000.
正式开始。
Bas, tournament ianze shasha. Tournament ianze. Bas. Tea Masters Competition. Inda. Wah! Maxim Vu Manyilova yule Murasia. We hapa napo kuna kamchainese kengine kanajua kuzuguka. Mimi style yangu inaitagwa kuzuguka. Ata kuzuguka. Ushawaiona mtu anapigana na style inaitagwa kuzuguka, akagongwa, akatapika uhai. Ucio ni athira. We! Maxim Vu Manyirova abana machizo. Jamaa wetu Fudarong ni moja bishi kati ya watu namba basi wanapigana. Yamsena ako kwa uwanja tayari. We. Kwanza Yansena alipatiwa Morira. We. Jitagwo Morira. Horeria ngoma Morira. Ndingehoreria nie. Kwanza Morira ako na mkono kubwa. Morira si ati ni hata ni vita anajua. Mkono yake ndio inakuwaga silaha yake. Mikono zake ndizo zinakuwaga silaha yake. Mwanzo hapa bishi mikono zake ni big zaidi. Morira. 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 Umetoka Dodori ukakuja hapa ati kuonyeshana venye wewe ni hatari. Morira. Oi, mimi nikiwa kama Morira naonewa. Sio kuonewa. Kama umeshindwa umeshindwa. Rudi Dodori, wacha ujinga. Kai, yani naweza nikarudishwa Dodori. Ah, ni olimo, ni olimo. Morira amekasirika sana. Morira amekasirika sana kurudishwa Dodori. Hai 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 hai. Ndiye huyu master kutoka Athogonoi. Ah, jitagwo Kehejo, mimi ndiye master kutoka Athogonoi. Cheki Kehejo venye anarusha rusha mateke. Weku Kehejo, oka. Kuja. Wewe ndiye master wa Athogonoi, kamatwa. Maskini wa Mungu akainuliwa. Oh, ye yae. Inuliwa juu. Master akaanza kuuliza, we, huko katogio kile kuoyo iguru. Kogeshwa chini. Ai, Uthogonoi wote ukamwagika. Master alikuja kuleta uthogonoi wake hapa akapatana na watu wabaya. Yule Mrasia Maxim V Manyirova. Mrasia na moja kati ya mamasta. We!
Mrasia na moja kati ya wale mamasta. Na huyu sasa ni master. We. Asante sana, badilisha teknika kisha twende. Asante maridadi, pose kibisha. Walelelelelela. Maxim Vumanyurova, Maxim Vumanyurova. Wewe master kanyongwa mkono. Woi, nyongwa mkono plus kichwa. Master nyongwa mkono plus kichwa, hajawahi fanyiwa kitu kama hicho. Ai master katapu wewe wewe, mũndũ ũcio nĩ mũru. Mtu ananinyonga kichwa plus mkono. He. Tushawahi sikia mtu amegogwa meno, yani amenyogwa meno, mtu akanyogwa ulimi, lakini sasa wewe unaninyoga mkono na unanyoga kichwa at the same time. Ha, wacha ikae. Jansen we na master mwingine anatumia staili ya Mantisa. We Mantisa. Oka. Jansen na kale kama master. Jansen na kale kama master. Simama kama wewe ni mwana. Ah, goja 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 wewe. Unataka kunigoga tena? Master aligoga akawekwa chini kuona Jansen anakuja akasarenda. Leo mtazamaji, hii ni tournament. Hakuna ati hoja uumie bure. Hapana. Lakini punda si punde. Victor Kokoski. Victor Kokoski yule Mrasia. Cheki venye kinatoshana. Ngai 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 ngai. Jitu linatoshana exactly kama wewe. Patwa moja. Hakuhisi kama ni kitu amefanyiwa. Anagongwa na hakuna kitu na ambacho anahisi. Victor Kokoski. Victor Kokoski. Patwa dondi. Wapi? Victor Kokoski. Maskini wa Mungu kajamaa nyongwa. Woi, kana nyongwa mwili mzima. Kai ule huyu mtu ananinyonga kila pahali. Wewe wachana na yeye. Wa! Victor Kokoski, Victor Kokoski abana machizo. Walala yaye. Naye kijana wetu Fuda Ronga. Fuda Ronga, we ameletewa master mwingine hapa basi basi hatari zaidi. Chunga sana jamaa wetu Fuda Ronga. Fuda Ronga umeletewa master mdedri. Tournament itambe. Tournament isonge na itambe. Toka wewe unamgonga Fuda Ronga, wewe mwenyewe unaumia. Fuda Ronga akacheki master, akacheki master, wewe unarukaruka wewe. Akamatwa. Asante sana. Na kisha wewe master, wewe hizi gunyere mara unajaribu kuleta pato fist wewe Tiger Claw patwa moja wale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  unawekelewa moja manze, ukimwona ale titutheke mpaka master akasema jamaa wetu manze sio mchache. We eni nakutadika unaniheshimu. Victor Kokoski, Victor Kokoski na jamaa wetu Yansena. Basa. Victor Kokoski na kijana wetu Yansena. Yansena katika kona hili jitu linahitaji kuwekwa weak point. Huyu anahitaji kuwekwa weak point. Toka. Misa. Asa. Kamata. Chunga sana kukamata maskini wa Mungu jamaa wetu Jansen rushwa, lakini anaanguka na stairu. Anaanguka na stairu abana machizo. Kumbuka yeye ni mwana, yeye ni student kuchomoka hapa basi Shaolin Temple. Kijana wetu Yansena, jamaa wetu Jansen pepetwa wekwa injury. Sasa ni kumweka gaidi injury kwa mguu ndio aweze kumpepeta. Juu mtu kama hiki mtazamaji kukitandika sio mchezo. Patwa moja ya kifua Victor Kokoski wekwa kando. Hayae, huyo mtu ametandika dovu. Walala yaye, watu wanamshangilia wakisema ni kweli ametandika dovu. Victor Kokoski utasimama. Yoli mo umeshindwa. Victor Kokoski alitandikwa mpaka we huyo mtu bana machizo. Sasa ni jamaa wetu Fuda Ronga na Maxim Vu Manyurova. Maxim Vu Manyurova. Maxim Vu Manyurova. Walele yaye. Maxim Vu Manyurova. Cheki jitu. Wa! Maxim Vu Manyurova.
Jamaa wetu Fudaronga. Basha. Okaishi soguo sawa. Osa. Twende shasha. Kijana wetu Fudaronga na huyu gaidi Mrasha kwa jina Maxim Vumanyurova. Maxim Vumanyurova. Washalala. Kijana wetu Fudaronga. Fudaronga. Na aliweza kufahamishwa na Master Lee aweza kujichunga sana na huyu gaidi, manake huyu gaidi abana machizo. Ajichunge sana na huyu Mrashia. Mwanzo huyu Mrashia kwa jina Maxim Vumanyurova abana machizo. Maxim Vumanyurova abana machizo. Wewe chunga sana kijana wetu Fudaronga. Fudaronga nyongwa mkono, ananyongwa mkono. Vavarai ni gutiga gwita guoko gwakwa we, utawacha kunyonga mkono wangu. Akamuinua akiwa mzima mzima, kisha Maxim Vumanyurova akatapikishwa dengu. Kaye mawabe mpaka leo hii manzi wetu Sishi akakubali basi kumshangilia kijana wetu Fudaronga. Oka. Gaidi akamwambia okay, fanya hivi, tutoe guo. Hakuna hoja tupigane na guo. Tutoe, toa guo. Ah, unataka tutoe guo? Kwani unafikiria naogopa? Kama ni maso unataka kuona, wacha nikuonyeshe. Eni basa. Okay, sasa goga hapa. Mimi nakuaga nimekauka. Oka, liga. Inda. Oya. Oya. Oya, oya. Asanta. Kamata. Asa. Nengwa mindo. Asa. Kamata mingi mingi. Oka, oka, kamu goga goga. Inda inda. Pato pato moja ya shingo. Wala la la la. Alipigwa fist. Ngai kale ya kuishanira. Kwani ni ya kuchezeana poka? Sio kuchezeana poka, mimi ni mubaya. Oka. Simama. Simama nani? Simama Vavarai. Lakini mtazamaji, kugogwa fist kama hiyo shingo nani? Kwanza kitu ya kwanza unashida kwa kupumua. Akili zinakosa hewa. Unaanza kuona tu star star. Unaona? Ai, mpaka Sishi tena kwa nauliza jamaa wetu anafanyaga mazoezi yapigane na nani? Leo hii aliona basi matunda ya kufanya mazoezi. Sasa mtazamaji, ni finals za ile tournament. Yansen na kijana wetu Fudaronga. Finals za shusha. Ni finals baina yake hapa basi Yansena na kijana wetu Fudaronga. Nakumbuka mtazamaji, hawa watu wote wawili wanajuana tangu utotoni wao. Wamekuwa kwa Shaolin Temple pamoja, na kwa hivyo wanajuana hapa bishi tangu utotoni mwao. Basha. Yansena na jamaa wetu Fudaronga akapatiana heshima za Kishaolin Temple, na kisha hatimaye basi wacha na katambe. Ati nini? Wacha na katambe. Yansena na kijana wetu Fudaronga. Basha. Why? Na watu wawili ni hatari. Watu wawili mtazamaji ni hatari zaidi. Why? Wote wanatumia movement za Shaolin Temple. Wanatumia technique za Shaolin Temple, manake basi wamekuwa wana Shaolin disciple tangu utotoni mwao. Jamaa wetu Fudaronga wakiwa na Yansena. Fudaronga na Yansena. Why? Pause. Kibisha. Wa la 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 la. Kutegwa jamaa wetu wanakataa kuanguka. Hebu imagine venye kimejaza mtazamaji, na ana manage. Ana manage kuwa ako fiti, yako flexible brother. Na wewe kamwili kako kanatoshana kama miwa na unashindwa kufanya soma sota. Walele yaye. We. Aisha. We. Kijana wetu Fudaronga. Wewe, asante. Wote ni wadedri upande wa mkono. Kinga ni kinge, rusha ni rushe, nipatie nikupe, abana machizo. Lakini hapa sasa mtazamaji, ndipo walianza kukumbuka basi tangu wakiwa watoto wadogo. Wanakumbuka wakiwa vipi zile vituko na ambazo walikuwa wanafanya.
Unaona? Walianza kukumbuka wakiwa vipi zile vituko na ambazo walikuwa wanafanya. Jamaa wetu Fuda Rong wakiwa na Yansen. Wanakumbuka vituko na ambazo hapa bila basi walikuwa wanafanya wakiwa vijana wadogo. Mpaka wanaenda wanaiba hapa bila basi msosi. Fuda Rong anamwambia Yansen, kula msosi manzi, wewe ndiye namba basi unakaa uko maunenge. Unaona? Lakini Yansen vile vile anamwambia hapa bila basi Fuda Rong, hata wewe manzi dishi, hata wewe kuja uweze kudishi. Wanafanya mazoezi pamoja. Hii yote jamaa wetu wanakumbuka. Unaona? Wanakumbuka venye waliweza kufanya mazoezi. Nasikia jamaa mwingine hapa nyuma anauliza, sasa hiyo ni mazoezi ya aina gani? Kama unataka kujua ni mazoezi ya aina gani, enda ufanye hivyo. Alafu tuone kama kesho utakuwa na nguvu za kiume. Na Fudarong anajua vizuri sana kwamba kwa jamaa wetu wanataka kuwa the best. Hajawahi taka kushindwa. Ni mabeshte, ni mabeshte. Ni mabeshte, lakini sasa mtazamaji wako kwa tournament lazima kuchomoka mshindi. Fudarong weka mkono star kama hiyo, na kisha hatimaye basi akakamata mkono wake jamaa wetu wa Yansen, akachukua mkono wake akamuinua juu. Huyu ndiye mshindi. Yansen namna gani? Huyu ndiye mshindi, mimi nimekubali kushindwa. Ai, mbona umekubali kushindwa? Nimekubali kushindwa kuona venye nitafanyiwa. Lakini elewa, watu hawajui kwamba na kote kina jamaa wetu Fudarong na Yansen wanajuana. Unaona? Hawajui kwamba na kote wanajuana, na hiyo sasa mtazamaji ndio inakuwa heshima ya kibeshti. Hii ndio inakuwa heshima ya kibeshti. Mtu akiwa rafiki yako, for example, uko ati wewe uko na beshte mwenye amenoki yule dem mwenye wewe unakuwaga naye, unamwachia. Ni kuonyeshana solidarity with your friend. Kama mimi ni beshte yako, nimenoki demu yako juu ya urafiki na sisi ni wanaume, unaniwachia demu yako free and fair. Unaona? Inaitagwa heshima nani? Ingawaje hiyo pengine ifanyike nini? Ifanyike dhuguno. Ingawaje hiyo mambo na pengine ifanyike pahali kama dhuguno hii. Alright. Hata hivyo mshindi akaweza kupatiwa hapa basi kima cha shilingi takriban 200,000 ikiwa kama zawadi. Unaona? Ikiwa ni kama zawadi. Ala, akaweza kupata hapa basi chapa zake. Sishi. Vile vile akaanza hapa basi kuvutiwa vutiwa sasa na jamaa wetu. Elewa jamaa wetu amekuwa champion. Amekuwa champion sasa, kila dem anaweza taka kuwa karibu na yeye. Punda si punda, master dia huyo. Hey, Master E.
你果然赢。
Congratulations manzi. You won.
记住了啊，一山还有一山高，知道吗？明白了，老师。哎呀，
Aya, unaniita Master E, mimi ni shifu.
笨蛋，那边
Mimi ni shifu. Ah? Akabwa wewe bwana, hiyo ndio hiyo dovu dovu dovu. Dovu gani? Shifu ameshachomoka. Shifu ameshachomoka mwanzo, yeye anakuwa hapa basi na mambo zake za kufanya. Lakini jamaa wetu alitoa heshima kwake Shifu mwanzo. Advice zake ndizo na ambazo basi ziliweza kumsaidia kwa nini? Kwa ile tournament. Tournament mtazamaji imeisha, na kwa hivyo kukaweza kuandaliwa show, yani kukaweza kuandaliwa sherehe zaidi kwa ule mtaa wa Dragon Valley.
热烈祝贺龙泉公社成为功夫小镇。
Na kisha wakadai sasa huu mtaa hata hautakuwa unaitwa Dragon Valley, tutakuwa tunaita hapa basi Kung Fu Town. Mwanzo huu ni mtaa ambao kila mtu anajua mashorata. Kutoka watoto, watu wazima, wakongwe. Kwanza wakongwe ndio hatari zaidi. Cheki kama huyo, cheki, cheki we. Ni kamodhara lakini ni hata cheki tu ingine tunapiga drama hapa. Lakini ukijaribu mchokoze, eh? Ujaribu mchokoze. Ha? Hapo ndipo utajua ni kwa nini shetani ananiogopa. Ujaribu uchokoze, we my friend, abana chiza. Lakini mtazamaji, zikiwa ni nyakati za usiku usiku, akina Maximum, yani Maxima Vimanrova waliamua kuja kuiba ile scroll. Au makusha wanano yai waliamua kuja kuiba hapa basi mtazamaji ile scroll. Cheki Maxima Vimanrova wakiwa na manzo wa kigaidi kwa jina Yulia. Yulia, hawa ni Marashiana. Marashian hawa na ni wezi, wamekuja kuiba ile scroll, na ni chombo cha muhimu tena zaidi mtazamaji, na ambacho hapa basi kinakuwa kimehifadhiwa ardhi hizi, na ni chombo na ambacho kinaheshimika zaidi. Watu wote hapa wanaheshimu hapa basi ile scroll.
Unasikia iliweza kuandikwa na mfalme wa kwanza wa China. Wakati huo China ilikuwa inajulikana kama vile Ming Dynasty. Unaona? Ilikuwa inajulikana kama vile Ming Dynasty. Washarara. Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, magaidi wakakuingilia mpaka pahali na ambapo ile scroll imefungiwa. Wakakuingilia mpaka sehemu na ambazo ile scroll, mtazamaji, imeweza kufungiwa. Cheki manino. Walala yai. Wakakuingilia hadi pahali na ambapo ile scroll manze imefungiwa. Washarara. Aisha. Cheki manino. Yuria. Yuria ni manzo wa kigaidi huyu. Yuria manzo wa kigaidi wakiwa na Maxim Vumanyirova. Maxim Vumanyirova. Yuria. Aha. Wolele yaye. Oe, ndio hii burungo. Aya, ndio hii burungo iko ardhi zenyewe hizi. Ndio hii scroll imeweza kuhifadhiwa ardhi zenyewe hizi bio bio, wakaichukua na kisha kwanza hapa baada basi wakaamua kuikagua. Ni kitu tu mtazamaji imeandikwa, lakini sasa chenye na ambacho inafanya ikuwe ya muhimu ni kuwa iliandikwa na mfalme wa kwanza, the founding father, mfalme na ambaye hakujulikanagi kwenye alitoka mwanzo, hata hakuwaga na wazazi, lakini alikuwaga mfalme. Unaona? Ni kama for example venye unasikiaga Gikuyu na Mumbi. Sasa huyo mtu anaitwa Gikuyu, hakuna mtu anajua kwenye alitoka. Mungu tu ndiye na ambaye anajua kwenye na ambako Gikuyu alitoka. Sasa hiyo scroll ndio namba basi magaidi wanaitaka. Wakaiba na wakapiga mawasiliano zaidi kule upande hapa basi wa Russia, wakamfahamisha Alexander
Теле у меня на руках.
wako na ile scroll. Kumbe mtazamaji, dadake Sishi akasikiza na akaonekana na Yuria.
Мы выгонимся.
Manze alisikiza na akaweza kuonekana hapa basi na Yuria. Oe, kuna mtu anasikiza. Lakini magaidi hawana wakati wa kushinda wakipoteza hapa. Hawana muda wa kupoteza. Kwa hivyo wakati na ambapo hapa basi uliona wamesikika, wakaamua kuchukua dinga lao na kisha timu basi wachomoke ardhi zenyewe hizi. Na kwa hivyo manzi wetu alikuja kwake Sishi bio bio na kufahamisha kwamba na kwati amesikia kwamba na kwati magaidi wameweza kuiba ile scroll. Na unasikia mtazamaji, scroll ni kitu cha muhimu tena zaidi. Akafahamishwa, enda muite Yudaronga, nenda muite yani Fudaronga, umfahamishe kwamba na kwati magaidi wametekeleza wizi. Ndio hawa sasa magaidi ni kuhepa wanahepa, lakini nyuma yao ndiye huyo sasa Fudaronga. Basha Fudaronga ako upande wa Rovasu wakiwa hapa basi na Yansena, ako upande wa Rivasha wakiwa na Yansena shasha. Bas magaidi kukuja skataimu mwekuja basi kwa mtaa wetu, lakini kuiba burungo zetu manze, that is one very big mistake. Wewe magaidi wako na Range Rover new model, lakini jamaa wetu wako hapa basi na Audi. Wewe inakanyanga rami vismata, unaona inakanyanga rami vismart nani? Twende shasha. Vavarai, kama mnafikiria mnaweza mkachomoka basi na mali yetu, never ever, not when we are alive manze. Sio wakati tuko hai. We are the protectors of our treasures. Na kwa hivyo there is no way mutakuja kwa mtaa wetu na kisha hatimaye basi muibe vitu za dhamana na hatimaye basi muhepe nazo. Never. It will never happen. It can't happen when we are around manzi. Haiwezi ikafanyika wakati tuko area. Johnson anamwambia Fuda Rong manzi, fuata hawa watu, lazima watupatie kilicho chetu, lazima waturudishie mali yetu. Hawa wanaiba mali yetu, wanapeleka wapi? We, na mtazamaji, unaona barabara za huko venye ni mzuri na ziko kwa msitu. Barabara iko kwa msitu, naona unaona mtazamaji venye na ambavyo iko fiti, na hizo za kwenu ziko town zinakaa kama shamba ya kina nani. Wakati huo huo, ahe, walele yaye magaidi kufika hapa wakacheki wakaona sasa pengine watumie meli kuhepa. Unaona, pengine waweze kutumia meli kuhepa, na hawa ni Marashiana. Hawa mtazamaji ni Marashiana, wengine wao kwa mza mtu kama vile Maxima Vumanyirova mwenyewe ni mwana Spetsnaz, na kwa hivyo anajua mission is the king, anajua mission is the king. Oe, akina Victor Kokoski, akina Botoski wote waweze kujiseti hapa bila shaka basi ndani ya ile meli waweze kuchomoka ndani ya ile motorboat, kisha waweze kuchomoka. Lakini Yulia alimwambia Neva, siwezi nikachomoka hapa, mwanzo hawa watu wanatufuata, fanya hivi, nataka unikate, nikate mkono. Ati nikukate? Akaambiwa ndio nikate, katwa mkono.
Hayae. Akagwaruzwa, yani akakatwa, akatiwa jeraha stara kama hiyo. Hiyo sasa ni ya kuwazubaisha akina jamaa wetu akifika. Mwanzo Yulia wanajua wako hapa on a mission and they have to accomplish their mission. Sasa Yansen wakati walifika wakaona ati manze amefanya nini? Ati amedugwa. Kwenda kumuinua maskini wa Mungu akasukumiwa daga. Makosha jamaa wetu tatu moja akamuua. Alimwekelea visti ya kichwa akamwangamiza. Lakini hata hivyo wafuate magaidi shisha. Hakuna, there is no way manze tutakubali muweze kuchomoka. There is no way you gonna live, my friends. Hakuna wakati tutakubali muweze kuchomoka. Not now. Not ever ever. Hatutakubali. Twende shasha. Wa Aisha. Bio bio ni kumfuata na sasa hapa barashika basi jamaa wetu Yansen ameweza kutiwa jeraha manze, amesukumiwa kisu cha bavu. Hakuna kisu cha bavu manze, lakini lazima wafuate. Yeye ni mwanashauri Temple, na kwa hivyo lazima bishi aweze kujua kujikausha, lazima ajue kujikausha vizuri. Marashia wanajua kuna pahali na ambapo wamegoja wanachopa, na kwa hivyo sasa wanaharakisha waweze kufika pahali na ambapo chopa lao lilipo. Wewe, hebu tazama huku nako mtazamaji venye ni kusupu. We, ana mto uko katikati hapa basi ya milima abana machizo. Ra. Wala la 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 la. Aisha. Kufuata sasa hapa barashika basi wale magaidi, kuwafuata wale majangri vilivyo cheki, ni kuwafuata wale magaidi. Kuwafuata hapa barashika basi magaidi bila mchezo, manake wanajua sasa hawa magaidi wakichomoka ardhi hizi basi na ile scroll itakuwa ni noma zaidi, wataweza kuleta hapa barashika basi bad omen hapa upande wa Dragon Valley, Dragon Valley, Dragon Valley muta. Kisha bio bio magaidi sasa ni kuchomoka, akina Maxima Vumanyorova, Maxim Vumanyorova, akina Victor Kokoski, akina Botoski. Wewe Botoski namna gani manze, chomoka bio bio. Sasa magaidi walichomoka bio, na mtazamaji ni kwa matope, cheki ni kwa matope, lakini akina jamaa wetu na wao lazima wafuate. Cheki kwanza venye na ambavyo basi magaidi wanawekelea, cheki cheki venye na ambavyo magaidi wanawekelea kuburi. Nikothie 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 kwenda tukienda tukiendaga. Jamaa wetu nao ni kufuata kufuata, magaidi na wao ni kuchomoka kuchomoka. Na mtazamaji unaona hapa basi ni majitu. Wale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 . Aisha wa jamaa wetu Yansen wanafuata huku na hapa basi jamaa wetu Yansen akona jeraha. Botoski anaambiwa tuende tukiendaga. Botoski ni mrefu, akategwa na matope akaaguka. Unaona shida mtazamaji ya kuwa mtu mrefu, unategwa hadi na matope. We nikikiragogoithia right on time, jamaa wetu akawa wamefika The Kung Fu Town, ikuwa hapa beshini kwenye kipindi cha Lala Salama Basha. Yansena na kijana wetu hapa barishka basi Fuda Ronga kukabiliana na wale Marashian, na ni kwa matope sasa, kupigana vita ya kiududho na ni kwa matope. Kwanza ndio huyo sasa Maxima Vumanyirova, Maxim Vumanyirova, uchunge sana wewe Yansena, maana kama huyu Maxim Vumanyirova mwenyewe ni mwana Russian Spetsnaz. Akina Kokoski, Kokoski wanakabiliana na jamaa wetu. Wewe jamaa wetu wanapigwa vita ya reso kamatwa na kisha wewe Victor Kokoski patwa mateke. Asante sana kijana wetu Fuda Ronga. We kwanza akianguka kwa matope, anaaguka anatengeneza hapa basi shimo ya kuzika kuku. Unaona? Anatengeneza shimo la kuzika kuku. Patwa maskini wa Mungu Yansen akapigwa fist kwa zile, yani kwa kile kidonda chake. Patwa dondi na wewe. Patwa wengine wala la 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 la. Botoski kuwekelewa dondi moja ya roho na ingine hapa basi ya via wekwa kando. Maxim Vumanyirova na yeye kupelekwa na mtazamaji wanapigania kwa matope. Wewe chunga sana. Patwa kichwa maskini wa Mungu Yansena. Yansena wekelewa mwongo.
Ngai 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 ngai. Jamaa wetu naye wako na Victor Kokoski. Wala la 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 la. Victor Kokoski. Ai, kugogwa hiyo akasema wacha hiyo vita ikae. Victor Kokoski aliwekelewa akaona ai hapana. Mimi sitatandikwa all in the name ya kujikausha. Wacha hiyo kujikausha ikae. Wacha hiyo kujikausha manze ikae. Kuja hapa. Hakuna pahali unaenda na vitu zetu nani? Vitu zetu hakuna pahali na ambapo unaenda nazo. Never ever. Patu wa dundi. Ngai. Na wewe kama hata moja. Wala le. Patwa na wewe. Mimi patwa na wewe. Na sasa mtazamaji, mwenye na ambaye anaumia zaidi hapa ni huyu Maxim V Manurov. Mwanzo jamaa wetu ni mwana Shaolin disciple, ameishi kufanya mazoezi, kwa hivyo amekauka mbaya mbovu. Sasa Maxim V kutandikwa zile madodi tatu, moja ikapasua medulla oblongata, ingine ikafanya damu iingie kwa akili, ingine ikampasua pasua skari ya kichwa. Maxim V kusimama, Maxim V Manurov kwisha maneno. Hapana cheza. Kisha sasa ni wakati polisi wanakuingilia right on time. Okay, serikali yote imekuja hapa, unaona kwanza tumekuja sisi wote, hata hakuna mtu tumeacha kwa station. Serikali yote ni wakati inafika, na unaona mtazamaji, wanakujaga wakati kazi imemalizika. Ndio sasa sisi tumekuja hapa na unaona tumekuja sasa serikali yote kwanza tumekuja mpaka na wale makomando wanaitaka wakati serikali inageuzwa. Sisi wote tuko hapa, lazima tuonyeshe hii watu serikali ni kusema cheki, wamekuja na masilaha, ungedhania ni materrorist wako hapa. Lakini sasa shida ni kuwa wanakujaga ikiwa 3 later. Wanakujaga wakati na ambapo kazi imemalizika, wanakuja wakati na ambapo basi kazi imeweza kuisha. Lakini hata hivyo jamaa wetu aliweza hapa basi kuweza kuitwa na kikosi cha wanapolisi na akafahamishwa kwamba na kweti wewe ndiye na ambaye utakuwa mkufunzi. Wewe ndiye na ambaye utakuwa mkufunzi kwa kikosi cha wanaswata. Wewe ndiye na ambaye umepatiwa majukumu ya kuweza kufunza hawa wanaswata. Wewe ndiye umeweza kupatiwa majukumu ya kuweza kufunza hapa basi kikosi cha wanapolisi zaidi wanaswata. Wewe ndiye na ambaye utakuwa unawafunza kuojoro. Asante sana. Kwa hivyo jamaa wetu mtazamaji, kwa kazi mzuri na ambayo aliweza kufanya ya kuweza kukamata wale magaidi na kisha timu basi kuregesha hapa basi ile scroll, akapatiwa kazi ya kuweza kufunza wanapolisi kuojoro, aweze kufunza wanapolisi kuojoro ili waache kutandikwa na akina Dimama. Unaona? Waache kutandikwa hapa basi na mikora wa sharara. Wala wakafunzwa, wakaendelea basi kufunzwa stara kama hiyo na kijana wetu hapa basi Fudaronga. Fudaronga akaendelea basi kuwafunza design kama hiyo, nia ikiwa ni kuhakikisha kwamba na kwati basi kikosi na idara ya wanapolisi imeweza kuelewa kuojoro, waache basi kutandikagwa basi na raia hivi hivi, ili wakijua kuojoro waweze kuprotekta hapa basi raia kutokana basi na wahalifu, watu na ambao wanapenda kukura wasipovuna, yani kuvuna wasipopanda. Na kwa hivyo hapa barishka basi jamaa wetu hatimaye akaweza hapa barishka basi mpaka kuandaa, akaweza hadi kuandaa hapa barishka basi competition, akaraise pesa na kisha timu basi akaamua kufanda education hapa upande wa yani Dragon Valley. Unaona? Akaamua kufanda education hapa basi upande wa Dragon Valley. Mwanzo yeye aliye David, yani tournament wakati waliweza kupigana hapa basi hizo pesa anazichukua na kisha timu basi anakuja kupea watoto wanafunzi scholarship. Unaona? Nakuja kusponsor hapa basi watu waende kasome. Mwanzo watu sishi akamwambia wewe hivyo ndivyo unafanyiaga wanaume, na sasa siku hizi wewe ndiye champion, wewe ndiye kila mtu anaona hii. Hata mimi nimekubali kuwa wako. Unaona mtazamaji venye mademu wanakuaga wakati hauna kakita na, yani wakati hauna kakitu na hauna jina, hakuna mtu anataka kuonekana na wewe. Lakini wakati umepata kakitu, kila mtu sasa anakujua.
Kila dema anataka kuwa karibu na wewe. Na kwa hivyo walikuja hatimaye hapa bila shaka basi wakachomoka kule mtaani, huku manzi akamwambia jamaa yetu, hapa itakuwa ni vizuri kama tutaanza kujenga boma aro zenyewe hizi, kisha hatimaye tuanze kulea watoto wetu. Ni kweli jamaa wetu basi akaweza kumchukua yule manze basi kwa jina Sishi, kisha hatimaye wakaamua kuishi pamoja.
觉得心里因为咱们这个，
Unaona?
所以才
Wakaamua kuishi pamoja. Na kwa hivyo hii mtazamaji ni kutuonyesha hata kama wewe kuna demu na katiaga na kukataa. Wacha kila siku ati oh kushida ati ukienda kumkatia, enda utafute pesa. Wakati utakuja ukiwa na pesa, utaona hata hutahitaji kumkatia. Yeye ndiye atajileta bio bio, na yeye akijileta umwambie wewe na wewe hauongeagi na watu wa kutoka Thogonoi. Unaona? Alright. Mwanzo jamaa wetu aliweza kuchomoka stara kama hiyo basi na yule manze kwa jina Sishi. Lakini hata hivyo kijana wetu aka hapa lazima ataweza hapa bila shaka basi kurudi kwa Shaolin Temple. Yeye ni mwana Shaolin disciple, amelelewa pale kwa Shaolin Temple, na kwa hivyo yeye anaheshimu Shaolin Temple. Na kwa hivyo hatimaye basi jamaa wetu aliweza kukuingilia hapa bila shaka basi mtazamaji pale kwa Shaolin Temple, akadai hata kama mimi nimekuwa mdozi, hata kama basi siku hizi mimi nafanya hapa bila shaka basi kusaidia watu, lazima niweze kurudi kwa Shaolin Temple nikisemaga Amita Buddha, Amita Gafudha, Amita Buddha, Amita Gafudha Mufudhu. Ina maana basi lazima aendelee basi kufanya mazoezi pale kwa Shaolin Temple. Mwanzo he is a Shaolin disciple, and once a Shaolin disciple, always a Shaolin disciple. It doesn't matter una miaka ngapi, it doesn't matter hapa bila shaka basi wewe ni mzee kiwango gani, it doesn't matter wewe ni nani, but once a Shaolin disciple, always a Shaolin disciple. Kwa hivyo jamaa wetu bishi akaweza kurudi pale kwa temple, na kisha tima basi wakaendelea kufunza wana Shaolin disciple, kuwafunza tekniki tofauti tofauti, ili pia wao one day one time waweze kutumia basi zile teknika kuweza kuprotect wapendwa wao na nchi yao. Unaona? Waweze kuprotect wapendwa wao na nchi yao. Na mtazamaji, kama wewe unajifanyaga ati unajua vita, sijui nini, ati sasa mimi ndiye kieni kwa kuonyesha ati watu mimi ni mubaya nachomaga mpaka tubo vafarai. Kuja hapa kwa Shaolin Temple ufunzwe namna ya kukaa na watu, uache ujinga. Lakini hata hivyo basi jamaa wetu akasalia basi pale kwa Shaolin Temple ikiwa na mwanabishi naro picha letu The Kung Fu Town. Mwisho mwisho.